Yes, let me talk to men. Men, please respect our women. You know, sometimes mapenzi hufikisha watu mahali ambapo mpaka wanatumiana vitu ambayo haifai. Kuna video nimeona kwenye mtandao ambayo ni video ya mama mzima ambayo sio mzuri. Najua mama ako na watoto, ako na mzee labda, na mwenye aliexpose, I'm very sure ni mwanaume ambaye walikuwa maybe wamependana na yeye ama ambaye walikuwa in love na yeye. Mama ambaye nimeona inatoka pale mlimani. Kwa hivyo please, men, stop exposing our women. You know, someone alikutumia video, maybe time hiyo alikuwa ametrust zaidi kwamba wewe ni mtu wake, hutaimu expose. Tafadhali, why do that to that such a woman? You know, mnaweza fanya hivyo ukifikiria is a joke, mtu kama huyo apata amejiua. Kwa sababu atasema nitaishiaje watoto wangu wakiona video kama hizi kwenye mtandao. Please, men, respect. Kama umeachana na mtu, usiachilie video zake uweke kwenye mtandao. Na pia kwenye social media, nawaomba wale ambao mna blackmail kwamba mtaweka kwenye social media is not the right thing. The only person to be blamed ni mwenye alishare hiyo video. Naomba huyu mama aende apige ripoti, huyu mtu aweze kuchukuliwa hatua. Ndio hakufanya kitu mzuri, but what's shared in privacy should remain in privacy. What's done in secret should remain in secret. Why expose such a woman? She's mature, she's elderly, she doesn't deserve that. So for those who went ahead and posted our videos on the platforms, on media platforms, please, you need to apologize. You need to look for this.
We, na watu ni wabaya. Yaani hizi video za huyu mama wa Laare, kumbe Weshi si eti alituma mwenyewe. Simu yake ya M-Kopa iliharibika. After kuharibika akapelekea fundi fulani hapo wa simu amtengeneze. Si fundi akaanza kuchokora simu, kuchokora simu. We, akakuja akapatana na mama na Alicia. Sasa hakunyamaza, akaenda nazo akaonyesha bibi yake, yani akasisave ya kuwatch later. Akaenda akaonyesha bibi yake, bibi yake naye akajitumia, kujitumia akatumia mwingine, mwingine akatumia mwingine. Si mama watu akatrend hivyo. Na what makes me wonder, hizo vitu si moja ama mbili, iko na mpaka episode 5. Imagine. Na huyo madhe ako na mastyle ndendendende we.
Okay, watu wangu, that is trending again, and not for very good reasons. The other day, a certain video ya mama fulani has been making rounds, but mine is not to castigate. In fact, sitasema vile huyu mama amefanya vibaya. The devil's advocate. Okay, it has happened, imefanyika. Huyu mama ni mzazi, ako na watoto, ako na familia, ako na marafiki. Guys, we are celebrating kupata likes na hii video na hii stuff ya Laare, Alicia Kanini's story Laare. Guys, let's be human. Tuachane hii story. Huyu mama needs to go on with her life. Amefanya what she did, but